Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa majina naitwa Semenieva Juma, ni afisa lishe wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma, nasimamia shughuli za lishe katika jiji letu la Dodoma. Kazi yetu kubwa kama afisa lishe wa jiji ambaye niko chini ya idara ya afya ni kuratibu shughuli zote zilizo ndani ya halmashauri zinazohusiana na masuala ya lishe, lakini pia kuratibu pia hata wadau wetu wote wa maendeleo wanaoshughulika na masuala ya lishe katika halmashauri yetu. Katika utekelezaji wa shughuli za lishe, kama tunavyofahamu, tunatekeleza shughuli za lishe ambazo ziko ndani ya halmashauri kwa bajeti ya halmashauri ya mapato ya ndani, lakini wakati wa utekelezaji wa shughuli za lishe pia tunatekeleza mkataba wa lishe ambao umesainiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo mkataba huu wa lishe ulisainiwa kutokea kwenye ngazi ya taifa mpaka kushuka kwenye ngazi ya mitaa au wengine ni vijiji. Kwa hiyo ni kitu kizito sana kwa sababu tayari kina sura ya Mheshimiwa Rais wetu na kimewekewa mkazo mkubwa sana. Katika utekelezaji wa shughuli hizo za lishe katika kipindi cha robo hii ya Januari Machi, ambapo vikao tumevifanya mwezi huu Aprili kwa jiji letu la Dodoma, tumefanya kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024, lakini pia tumefanya tathmini ya mkataba ya kamati ya lishe, tumefanya kikao cha kamati ya lishe tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2024. Katika kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe ambacho tumefanya tarehe 17 mwezi wa 4, kikao hichi kinaongozwa na Mheshimiwa DC ambaye ni mwenyekiti na katibu ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Ni kikao ambacho tumekifanya kimekuwa na mafanikio makubwa na kilikuwa kizuri sana. Katika viashiria ambavyo tumejipima katika robo hii namna tumetekeleza, tumeweza kufanya kwa ukubwa sana katika vile viashiria kama swala zima la mitaa iliyofanya siku ya afya na lishe, tumeweza kufikia katika mitaa yote 100 imeweza kuadhimisha siku hii ya afya na lishe ambayo ni siku muhimu sana. Shughuli mbalimbali za lishe zinakuwa zinafanyika kwenye ngazi yetu za mitaa katika kata zetu. Lakini kuna kiashiria muhimu cha masuala mazima ya ulaji chakula mashuleni. Hichi kidogo tumefanya sio kwa wastani, tunaweza kusema tumeperform kwa wastani. Kwenye ile scorecard tumeweza au kadi alama tumeweza kuperform katika rangi ya njano. Ukiacha viashiria vingine vyote tumetaja tumefanya kwa kijani au kwa asilimia zaidi ya 90. Kiashiria kingine ni kiashiria cha idadi ya watoto wanaoibuliwa na utapiamlo na kupewa matibabu. Katika kipindi hiki cha robo ya Januari Machi tumeweza kupata watoto 52 waliokuwa wameibuliwa na utapiamlo mkali, lakini watoto hawa wametoka kwenye ngazi ya vituo, kwa maana ya kwamba wale watoto ambao wamepelekwa kupata huduma vituoni wakaibuliwa na hali hiyo ya utapiamlo mkali na kupewa rufaa ya matibabu katika hospitali yetu ya mkoa na wametibiwa wote. Lakini kwenye ngazi ya jamii, kwa takwimu za Januari Machi, wale watoa huduma ngazi ya jamii hawakuweza kuibua. Ni wale tu ambao walipelekwa vituoni na wazazi wao wakapimwa wakakutana na hizo hali ya utapiamlo mkali. Kwa hiyo katika utaona sasa kwa haraka haraka viashiria ambavyo nimevitaja ni kiashiria tu cha swala zima la ulaji wa chakula shuleni kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, ndio tulikuwa katika performance ya wastani, kwa maana ya kwamba tumeperform kwa asilimia 58.6. Shule ambazo zimeripotiwa katika kutoa utoaji wa chakula shuleni ni asilimia tu 58 ya watoto, 58.6 ya watoto wanafunzi wamekula chakula wakiwa shuleni kipindi cha Januari Machi.